Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Shirika la Afya Duniani WHO limeitaja Tanzania kuwa katika kundi la pili la nchi zilizo katika hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa hatari wa Ebola. Tathmini ya vihatarishi hivyo imeelezwa kuchangiwa na mwingiliano uliopo kibiashara, kijamii na kiuchumi na nchi ya Demokrasia ya Kongo Brazzaville ambayo ipo katika kundi la kwanza. Akizungumza katika mkutano na vyombo vya habari leo Mei 25, mwakilishi wa WHO nchini Uganda, Dr. Miriam Nanyunja, amesema shirika hilo limeziweka nchi katika makundi matatu kwa kuzingatia nchi ya Kongo iliyoathirika na mwingiliano na nchi zinazoizunguka. Amezitaja nchi zilizo katika kundi la pili kuwa ni Tanzania, Angola, Burundi, Rwanda, Sudani Kusini na Zambia.
And Congo Brazzaville, which are closest to the affected area. Priority 2 are the other countries neighboring DRC that have not had EVD outbreak before. And then priority 3 is Uganda. It's also at risk, but because they've had many outbreaks of EVD before, there's some relative capacity there compared to the other countries. As I said, the risk assessment included factors like proximity to the affected place, transport and travel routes for business and other things, health systems development, and capacity to handle EVD. So we see that Tanzania has been included as a priority 2 risk country. And in response to this risk assessment, WHO has supported Ebola preparedness and readiness activities in these priority countries, the 9 priority countries, priority 1 and priority 2.
Kaimu mkurugenzi wa huduma za kinga, Wizara ya Afya, Dr. Khalid Massa amesema Tanzania kwa asilimia kubwa ipo tayari kujikinga na ugonjwa wa Ebola na tayari imeshaandaa mwongozo.
Identified. Tunayo tayari miongozo. Ni kwamba vitu vichache ni kwamba unapokuwa na ule mwongozo wameshauri ni vizuri ukaujaribu ili uone uko katika hali gani katika kuutekeleza ule mwongozo. Kwa hiyo kama ambavyo alionyesha, miongozo tunayo, tunahitaji tu kuijaribu ili tuweze kujipima. Je, pale tutakapopata kesi tunaweza tukaishughulikia kwa namna gani? Mafunzo tulishawahi kutoa. Ugonjwa huu ulishawahi kutokea huko nyuma katika nchi nyingine za Afrika, na kwa hiyo tulishajipanga hata huko nyuma na tulishaweza kutoa mafunzo vile vile kwa watumishi wetu wa afya. Sasa hivi tunachotakiwa tufanye, ambao ndio imekuwa noted kama ni kitu ambacho tunatakiwa tukiboreshe, ni kwamba wale ambao tuliwafundisha huko tunatakiwa tufanye inventory, ni kina nani tuliwafundisha huko nyuma na kina nani wanahitaji sasa hivi mafunzo zaidi. Kwa hiyo kiujumla ni kwamba kama alivyosema Shirika la Afya Duniani, haya mapungufu ambayo yapo ni, na unapokuwa janga katika nchi, maana yake unakuwa ni janga la kitaifa na kimataifa, na ndio maana unaona Shirika la Afya Duniani liko mstari wa mbele kuhakikisha linasaidia kuangalia jinsi gani sisi tumejipanga na kuangalia jinsi gani vile vile kule DRC wanadhibiti ule ugonjwa ili uweze kuondoka. Kwa hiyo ni Shirika la Afya ndilo ambalo lina coordinate huo ugonjwa kuhakikisha kwamba unadhibitiwa. Ndio Shirika la Afya lina coordinate hizi nchi ambazo ziko katika high risk kuhakikisha kwamba ugonjwa huu hauingii, na pale utakapoingia nini kifanyike. Kwa hiyo kama ambavyo tulikuwa tayari huko nyuma kusaidia, Likewise, hata sasa hivi tunaweza kuwa tayari kusaidia pale ambapo itaombwa.